Unalifahamu jina la Malaika Jibril? Unalifahamu? Hilo jina linapatikana sasa hivi kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi. Anaitwa Gibrill Sillah, ametia sign kuitumikia klabu ya Azam FC kutokea kule Gambia, akitokea kwenye klabu ya Raja Casablanca. Azam FC wana balaa kweli kweli. Niko hapa na mkuu wa idara ya kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC Zakaria Thabit Chumwi, atuambie mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Gibrill Sillah. Ana sifa zipi kwenye uchezaji wake? Na Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma pamoja na Mwanza, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka gaibuni kuja hapa Tanzania. Nizungumze na Zakaria Thabit Zaka Zakazi, heshima yako.
Naichukua yote naweka mfukoni, ni ya kwangu nao.
Yaani unaibeba alafu unaondoka nayo,
Naweka mfukoni, mali yangu. Si umenipa?
una furaha sana
Ya, lazima niwe na furaha kwa sababu maisha ni mafupi sana. Yaani usipofurahi unajitengenezea mazingira magumu sana ya kuishi. Yatengeneze maisha yako yawe na furaha nyingi.
kabisa.
Ya.
Ni Gibrill Sillah kutokea Raja Casablanca. Alafu mmewezaje kumchukua mchezaji kutoka Raja Casablanca?
Anaitwa Sillah the Killer. Yes, Gibrill Sillah the Killer.
Muuaji, kwa wale ambao hawafahamu, yani kila muuaji
Ni muuaji, kwa Sillah muuaji, Sillah the Killer. Ya, ni mchezaji wa daraja la juu, mchezaji mkubwa. Ni bahati mbaya sana ni kwamba sheria za mpira wa Morocco zinahitaji wageni wachache sana. Sasa hao wachache inabidi uangalie kwenye nafasi yako, ni nafasi gani ambayo tunaweza tukaishi bila kukosa mgeni, tunaweza tukaishi. Bahati mbaya ikaangukia kwenye nafasi yake yeye, lakini ni mchezaji wa daraja la juu sana na ni mchezaji mzuri ambaye sio tu atatuongezea depth kwenye kikosi chetu, lakini atatuongezea quality. Goli 7, assist 4 kwenye ligi kuu ya Morocco sio kitu kidogo. Mfungaji bora wa ligi kuu ya Morocco ana goli 12, yeye ana 7. Na maana yake ana kitu sio kidogo, ana kitu kikubwa sana kwenye miguu yake, na ndio hicho ambacho kimetufanya sisi tumlete hapa akionyesha Azam Complex Chamazi.
mmemleta. Kuna wale ambao wanasema kwamba hakuwa Raja Casablanca, mbona alitolewa kwa mkopo?
Naam. Sasa hao watakuwa wajui tu mpira. Yaani saa mimi siwezi kuwajibu. Yaani mtu akiwa na hoja dhaifu kama hiyo mimi namjibu nini sasa?
Humjibu, unamwambia tusubiri tuone kiwanjani.
Mimi siwezi kumjibu. Ya hata kabla ya kufika kiwanjani, kwa sababu ile hoja tu ya kusema mbona alikuwa kwa mkopo kwa hiyo hakuwa Raja, hiyo sio hoja ya mtu anayejua mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kwenye hilo basi.
Mpaka hivi sasa Azam FC tayari, ukiacha thank you, kuna welcome mbili, ile ya Feisal Salum Feitoto, lakini pia Gibrill Sillah. Nani anafuata?
Anafuata, anaifuata na anaifuata tena. Maanake kuna wawili wanakuja.
Maana watu wawili,
Yes, kuna wawili wanakuja. Tutakamilisha. Baada ya hapo tutatangaza, kwa sababu hatutaki kuongeza watu wengi sana kwenye kikosi chetu. Tunaongeza watu wanne, wawili tayari, bado wawili. Na msimu ujao tunataka tupunguze zaidi ya hao wanne, tuongeze wachache zaidi, labda watatu, wawili. Twende hivyo hivyo hadi ifike kipindi tusiongeze hata mtu kwenye timu yetu. Yaani msimu uje tusiongeze mtu.
yani mnaendelea nao wale wale ambao wapo,
Kwamba timu hiyo imeunga, inaelewana, haina mahitaji, haihitaji tena mtu mwingine mpya kuingia hadi labda ipite misimu miwili mitatu hivi tuanze kuanza kutengeneza upya kikosi. Kwa hiyo ukiangalia umri wa hawa wachezaji tulionao ni umri ambao tutafanya tuwe nao kwa muda mrefu zaidi, na ni project ya muda mrefu zaidi, na ndio maana tunao.
ndio maana mnao. Gibrill Sillah sifa zake ni zipi? Kwa sababu kuna wale ambao pengine hawafahamu, wanafahamu ametoka Raja na goli 7. Sifa zake ni zipi Babu Zaka?
Anacheza kwa kasi sana, ana nguvu sana mguu wa kushoto, lakini anajua kutumia na mguu wa kulia. Anacheza nafasi nyingi sana uwanjani. Anacheza kama winga, winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia. Kwa maana kwamba yuko strong sana mguu wa kushoto, lakini anaweza akacheza winga wa kulia. Unaona? Na akaleta mabalaa yake. Lakini anaweza akacheza nafasi nyingine za ndani, yani ndani kwa maana kwamba sio pembeni kama winga, Kiungo, viungo wote wa juu, kiungo mchezesha timu pale juu kabisa, au kiungo mshambuliaji kwa hapa chini, au anaweza akacheza kama striker katikati. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atatuongezea mambo mengi sana kwenye timu yetu, hasa kwenye mabadiliko ya kimfumo ya wachezaji wa ndani, kwa sababu mabadiliko huwa yana mbili. Mwalimu anaweza akafanya substitution ya kumtoa mtu na kumuingiza mwingine, na anaweza akafanya internal substitution, unahama nafasi hiyo na kwenda kucheza nafasi nyingine, mnabadilishana, umetoka hapa kacheze pale, wewe rudi hapa. Sasa yeye anaweza kaenda sehemu nyingi katika hizo, wewe cheza hapa, au katika mechi ambayo tunataka tuongeze watu wengi kule mbele, tushambulie zaidi. Maana yake unaweza kutoa beki ukaingiza mwingine, alafu yeye akasimama kama beki, lakini beki ambaye anakuja kushambulia, unafahamu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atatuongezea kitu kikubwa sana kwenye timu yetu, na tunashukuru tunaye sisi.
Kwa nafasi hizo ambazo anacheza, wapinzani kazi wanayo msimu ujao.
Tunaomba kwamba kwenye hizi mechi watu waje na vyeti vya kuzaliwa ili tujue kwamba huyu bwana kutokana na umri wake huu asikimbizwe sana. Maana yake watu wanaweza wakatapika uwanjani, watu wanaweza wakapata balaa uwanjani. Ile sio sawa sawa, itakuwa haututendei haki mpira.
Yaani kwamba wewe unakuja hapa kucheza na Azam FC, njoo na cheti chako, na anapitia mapema kabla ya mechi.
Pitia kabisa bwana, sikiliza bwana, ule upande ule kule ule yule mwenzetu ule kidogo umri wake, kwa hiyo aidha usiende au unapoenda jitahidi punguza, usifanye yale mambo yako bwana. Tafadhali bwana, watu na familia zao hawa. Unaweza ukaja kumdhalilisha mtu hapa afu kafika nyumbani anaambia baba, ila leo umenyooshwa.
Taibisha.
Mtoto lakini tumeshinda, lakini baba, lakini wewe umenyooshwa. Sasa ile sio sawa sawa. Heshima mzee wa watu. Kwa hiyo njoo na vitu vyako tuone, basi tutampanga kijana pembeni au asicheze kabisa, ili tutunze heshima zenu nyinyi, mstaafu kwa sema kwa ufahari, mstaafu kwa ufahari.
Wewe umetaja ya kwamba kuna nyota mbili ambazo zimebaki zipewe welcome ndani ya Azam FC. Kwenye hizi mbili kuna jina la Sadio Kanouté.
Kwanza hakuna mchezaji yoyote Mtanzania kwenye nafasi mbili ambazo tunazisubiri. Pili, hakuna mchezaji yoyote ambaye ameishia kucheza Afrika Mashariki, sio Tanzania, Afrika Mashariki. Kwa hiyo nadhani hilo jibu lake linatosha, hata sitaki kutaja majina.
Hamna mipango.
Tuna nafasi mbili zimeshajaa, wameshasainiwa hao watu, bado kutambulishwa tu. Sio wa Tanzania, hawajawahi kucheza Afrika Mashariki. Nadhani umenielewa.
Sadio Kanouté jamani, wale ambao mnasema Sadio Kanouté, Sadio Kanouté, Zaka anasema kwamba hizo nyota mbili zilizosalia hajawahi kucheza Afrika Mashariki na wala sio kutoka Tanzania. Imeeleweka hiyo. Babu Zaka, mara baada ya mshindi wa tatu timu ya vijana under 20, nimeona picha kwenye peji ya meneja kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga akiwa amemposti Cyprian Kachwele, alafu ameandika anajua boli. Haiwatishi ile.
Sasa sisi tutishike, mtu anasifiwa anajua, sisi tunatishika nini sasa? Sasa tutishike, sisi tunafurahi tu kwamba sisi tunajua yule anajua boli. Kwa kama kuna watu wengine wanaona huko wanajua, wanaona mpira huko hadharani, unafahamu. Kwa hiyo wameona, wame appreciate na ndio ungwana wa kimchezo. Sisi hatuwezi kuogopa hilo swala. Of course mimi niseme kitu kimoja. Hawa watoto wamecheza hapa wote, timu zote wamecheza kwa kiwango kikubwa sana, tunawapongeza sana na tunaviomba vilabu hao wakawape nafasi ya kucheza, waanze kuingia kwenye timu zao, wawe na project ambayo unasema baada ya miaka mitatu minne na sisi tuna vijana wetu ambao walitoka kwenye mashindano ya timu zetu za vijana. Ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo tuwaendelee sisi vijana wetu kwenye mipango. Sisi tumekuwa tukifanya hivyo kila wakati. Wakati nakueleza hapa kwamba tunataka kwenye misimu kadhaa huko mbele tusiwe tunasajili, kwa maana kwamba tuingize vijana wetu kutoka timu za vijana kwenye timu yetu kubwa. Tulifanya hivyo sisi. Ule msimu ambao tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, hatukuongeza hata mchezaji mmoja kutoka nje kwenye timu yetu. Tulipandisha tu vijana wetu. Alipanda Aish Manula, of course yeye alishapanda dirisha dogo la nyuma yake, lakini ndio kikosi hicho hicho. Alipanda Sospeter Bajana, alipanda Farid Musa, alipanda Mudathir Yahya Abbas, alipanda Kevin Friday, alipanda Joseph Kimwaga, walipanda wengi wengi. Wale vijana walivyopanda, Jackson Wandwi walikuwepo, walipanda Mwalo Ilunga, wale vijana walivyopanda ndio wakaenda kutupa ubingwa wa ligi kuu. Wakina Gadiel Michael ndio walipanda wakati ule, walipanda pamoja wale. Msimu ule hakuongezwa hata mchezaji mmoja kutoka nje. Yaani klabu haikusajili mchezaji mwingine kutoka nje, ilipandisha tu vijana wake. Ndio tunataka tufanye hivyo ndani ya misimu mitatu ijayo, tusiongeze mtu kutoka nje, tupandishe vijana wetu. Sasa hao vijana wakina Kachwele bado ana kijana mdogo sana, hivi karibuni anakaribia miaka 16, hivi karibuni atafika 16. Kwa hiyo huyu sio kumrush.
Msimu uliopita dirisha dogo aliingia timu kubwa, akacheza mechi za Azam Sports, akacheza mechi ya ligi, lakini kidogo kidogo, lakini muda mrefu tunamwacha huku ili asipate pressure kutaka kuisaidia timu sana, awe anakuja kuenjoy tu, muda wake ukifika kupata ile pressure kuisaidia timu na afanye hiyo kazi. Lakini kwa sasa asibebeshwe huo mzigo, aje kuenjoy tu dressing room, wachezaji wa timu kubwa wanajiandaaje kwenda kwenye mechi, wanafanya nini, wanapiga story gani, wanafanyaje. Yani hiyo kitu inabidi ianze kumjenga kidogo kidogo, sio yeye peke yake. Dirisha dogo vijana watano mwalimu aliopita Kali Ongala aliwachukua. Alikuwepo Springa Chele, David Chiwalanga, George Chande, kulikuwa na kuna fundi mmoja hapa wengi wamemzungumza hivi karibuni, Jaku anaitwa Jamali Jaku, kuna Kibeku, Ashraf Kibeku. Wale wote tulichukua na tuenda nao kwenye mapinduzi Zanzibar, na baadaye wakapandishwa. Lakini muda wa kucheza kidogo kidogo wanapewa kidogo kidogo, lakini wako timu kubwa lakini bado wako huko chini. Tunakwenda tunawaangalia kidogo kidogo, kwa sababu hii ni project ambayo tunajua itakuja kulipa ndani ya muda mfupi ujao.
Mipango ya pre-season ikoje?
Wachezaji wameanza kuripoti leo. Leo ni tarehe ngapi tunazungumza?
Tarehe 2 mwezi wa 7.
Tarehe 2. Tarehe huwa sio 2.
Tarehe 2.
Tarehe huwa sio 2. Tarehe 2.
Kumbe ile tunavyosema tarehe 2 tunakosea.
Ni makosa sana. Tarehe mosi, tarehe 2 ndo zinavyotamkwa zile. Tarehe 2 Julai 2 leo wameanza kuripoti kambini. Kesho tutafanya vipimo. Of course timu kubwa, hospitali kubwa. Tunakwenda kufanya vipimo Aga Khan hospitali. Kundi la kwanza, kundi la pili tutafanya siku inayofuata. Halafu kuanzia tarehe 4 mazoezi yanaanza hapa. Tutafanya mazoezi kama kwa wiki moja hivi. Tarehe 9 mwewe. Tunakula mwewe.
Wapi huko?
Tunakwenda Tunisia. Tunakwenda Tunisia kumalizia wiki 3 za maandalizi yetu, halafu tutarudi hapa nyumbani kidogo tumalizie, tuwe tayari kwa ngao ya jamii, kwa sababu ngao ya jamii ni kipute kikubwa. Safari hii wafanya mabadiliko kidogo ya kimfumo na sisi tunashiriki. Kwa hiyo tukirudi tutaanza na hiyo, tuwe tayari kwa msimu mpya.
Nikushukuru sana Zakaria Thabit.
Asante sana Queen Latifa.
Asante. Bwana huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC, Zakaria Chumwi Thabiti. Nilikuwa nikizungumza naye mengi kweli kweli, mipango ya timu, lakini pia kiungo mpya kutokea Gambia wamemsajili kutokea Raja Casablanca, anaitwa Gibrill Sillah. Ameniambia hapo mengi kuhusiana na yeye, lakini kubwa zaidi ni ile kambi ambayo wanakwenda kuiweka Azam FC kule nchini Tunisia, kambi ya wiki 3. Anakuambia anakula mwewe. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera hapo ni William Trend na hii ni Mpenja TV. Sisi mara zote tunazungumza michezo na nikuache na habari njema kutoka KFA Security, mabingwa wa ulinzi wanakufanya wanakuwa salama muda wote, lakini pia Benki Kuu ya NBC Tanzania, shinda mechi zako kiurahisi. Unashindaje mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC. Pia bila kusahau vijana Real Estate wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukajua namna bora ya kuweza kupata kiwanja ambacho kimeshapimwa hakina gozi gozi kwa usalama mkubwa zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, asante.